Temeke.
Temeke jana.
Jana ya alikuwa katika maeneo ya Temeke, juzi alikuwa Magomeni.
Magomeni, Mapipa pale, yes.
Kuelekea siku ya Simba Day, kwa upande wako unazungumzia nini?
Kwanza kwa upande wangu ni siku ambayo ni historia itakuwa. Sisi kila mwaka tunavunja historia. Hao wengine wanaigaiga tu. Yes, kwa hiyo itakuwa ni historia, itakuwa ni historia. Ingawa kama sasa hivi tunaanza hii weekly bonanza ya Simba kama jana nilivyosema kwamba ilikuwa ni Mwembe Yanga, kesho watakuwa sehemu fulani mpaka tarehe 3 ifike, mambo mengi sana tokea hapa. Kutakuwa na misaada kwa makundi, watoto yatima, kuna wenye uhitaji maalum wapo, hiyo yote kwa ajili ya kuinogesha ile wiki ya Simba. Yes, hata siku ya Simba yenyewe kwamba kuna michezo mingi itakuwa pale, kuna wasanii wata performance, wata perform pale. Performance zitakuwa nyingi. Mwana bwana, kama King Kiba atakuwepo King Kiba. Huyu lazima awepo. Si safi.
Tazama.
Huyu lazima awepo. Lazima awepo.
Wengi wanataka kujua ama kufahamu kwamba mchango huu ambao mnaufanya katika serikali unasaidia kwa jamii katika wananchi kwa jumla vipi, ukiachana mambo ya hamasa ya kuelekea katika Simba Day?
Unajua ukiwa unamsaidia unatoa misaada kwa yatima, lazima usijiweze. Wewe ni mbali. Hatuangalii kwenye makato hapa pengine TRA na nini, ukimsaidia tu mtoto ambaye ana uhitaji au ukimsaidia mtu ambaye ni mlemavu na nini, umesaidia watu wengi. Kwa sababu automatically mtu ambaye ni yatima hana wazazi, anakuwa amevunjika moyo, unajua. Kwa unapompelekea chakula, unapompelekea unga, unapompelekea mchele na nini, hata walemavu hawa ambao hawawezi kutembea, umesaidia wa maisha ya mtu. Kwa hiyo sisi tumeanza kwenye ile binadamu kwanza. Kama zamani rais wetu wa awamu ya kwanza na nini Nyerere alikuwa ni ana ujamaa sana. Kwa sisi tuna na ujamaa kwanza kwa ajili ya kupeleka upendo na kusaidia watu. Kwa hiyo sisi tumeangalia kwenye mapenzi zaidi. Achana na mambo mengine ya si makato si nini, hayo yapo, lazima usupport serikali inapata kidogo kitu, lakini mambo lazima yaendelee. Yes.
Bado tuko katika msimu wa pre-season.
Yes, pre-season.
Mmeshacheza mechi mbili. Tumeshasema mechi mbili. Na katika mechi mbili mmeweza kubahatika magoli 4. Na katika magoli 4 leo pia kuna mchezo ambao mnaenda kucheza.
Ya leo, yes.
Kuelekea ya mchezo wa leo, unaona kikosi kikoje ama maandalizi yakoje?
Ya, kikweli maandalizi mazuri na wachezaji wote wamejiandaa vizuri. Na kila mtu ana shauku.